Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amesimama hapo baba.
Mimi binafsi namshukuru Mungu kwa sababu nimesimama kwenye madhabahu hii. Kwa kweli nimetoka katika mazingira magumu. Vinginevyo mazingira yangu kweli ningekuwa hata mganga wa kienyeji, lakini Mungu aliniita katika mazingira ambayo yalikuwa yana uwezekano. Nimeondoka na ndugu yangu, nilikuwa niende kusomea uchawi, lakini tulipofika pale Singida, basi tukaenda pale Singida, tulienda kuchimbiwa kaburi sehemu inaitwa Singidani. Kama ulivyosikia nilikuwa nasema kanisa langu linaitwa Singidani, lakini mwenzangu alienda kuvuliwa nguo usiku saa 2 usiku na wale wachawi. Walienda kumvua nguo, wakamsindika, wakachukua damu, tulikuwa na kuku mwekundu. Basi alipomalizwa wakaniambia na wewe ingia hapa. Sasa na mimi nilipotaka kuingia, roho akaniambia haiwezekani. Nikakataa kabisa. Ndugu yangu anasema tumetoka mbali kule bwana, tuje tusomee uchawi hapa, wewe umekataa. Nilikataa kabisa. Lakini Mungu ni mwema. Baadaye niliporudi nikaokoka. Nilipookoka nikaendelea kanisani. Lakini mwaka juzi nikaendelea kanisani. Mwaka juzi nikaanza vita na wachungaji wangu katika madhehebu mengine, lakini nikaona kwamba madonda ya tumbo yalinikamata kutoka kule. Nikaitwa, nikaambiwa nenda kwa huduma hii chini ya askofu huyu. Nilikuja, nikaambiwa baba nakuja. Nilipokuja nikuja kuombewa, nilikuwa na madonda ya tumbo. Kwa kweli nilipoombewa madonda ya tumbo yalipona. Niliporudi pale katika vile vita, maana walinipiga wale wachungaji, yule ambaye alikuwa mwangalizi alishushwa cheo, wachungaji 7 wakahamishwa. Mimi nikaendelea, nikarudishwa, nikapewa uongozi, nilikuwa mhasibu wa mission, nikaambiwa utaendelea na uongozi wako. Baadaye vita vikaendelea tena. Vilipoendelea, maana yake huku niliondoka nikiwa nimepewa vibali vya kuendelea hapa. Sasa kumbe Mungu alipenda nirudi tena hapa. Nilipoendelea nikapigwa vita tena. Nilipopigwa vita tena nikarudi mara ya pili. Kwa hiyo ushuhuda huu kwa kweli nikarudi tena, askofu akanambia wewe si uliacha neema? Kama uliacha neema uliyapata hayo. Nikarudi tena, Mungu alikuwa ni mwema. Baada ya kuendelea nikaanza huduma hapa Manyara. Kwa kweli sasa hivi Manyara tumepanda makanisa, tuna huduma ya makanisa 5. Na baadaye nilipokuwa kwenye huduma hii mwezi wa pili, nilikuwa nimekaa usiku nikaona niko juu ya jabali juu kabisa. Juu ya jabali huko juu. Sasa wakati ninaendelea nataka kushuka, niko na mwenzangu mmoja nashuka huko kwenye juu ya jabali. Nasema, Yesu nisaidie. Wakati naenda kudondoka niliangalia chini nikaona kama kuna nyota ziko chini. Sasa sikujua kuna nini. Wakati nasema naenda kudondoka nikaona, nikasema Yesu nisaidie, mkono kaja ukanikamata hapa. Ndege ikaja ikaondoka moja kwa moja mpaka pale Singida pale kwenye kona esi pale. Sasa niliposhushwa yule mtu akasema wewe utahubiri hapa hapa Singida. Nikamwambia mimi sihubiri Singida, nimeondokaga muda mrefu sana. Anambia utahubiri hapa. Kwanza mimi ni mchafu. Nikaondoka nikapita pembeni mwa bahari. Sasa mwezi wa pili ule nikawa ninalala, naambiwa nenda Singida. Nikaondoka mwezi wa pili nikaenda Singida. Kwenda Singida nikaomba pale, nikarudi tena mwezi wa 4 nikarudi tena nikaomba. Mwezi wa 5 ndio nikaja hapa, askofu akaniita akasema njoo bwana nina shida. Nilipokuja hapa akanambia baba nimeguswa tukafanye mkutano kule Singida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale nikakubali, akasema basi kaandae vibali vyote. Nikaenda nikaandaa vibali, lakini sikuwa na wito wa Singida. Mimi nilikataa Singida maana ni mzaliwa Singida. Baadaye nilipoendelea nikawa nalala, basi naona natokezewa na mtu anaambia sasa wewe kanisa lako litakuwa hapa magharibi, litakuwa Singidani. Nikamwambia Singidani lipi? Nikatokewa tena stendi mpya, kanisa liko hapa. Basi nikamwambia baba nitafanya nini? Mbona mambo yana? Akasema endelea kuomba Mungu. Wakati naendelea kuomba Mungu, Mungu akanipa kibali. Tumepata kanisa pale Singida, liko pale uwanja wa ndege magharibi, kama nilivyokuwa naambiwa Singidani. Mahali tulipotaka kwenda kusimikwa uchawi, mimi ndio nikaambiwa kanisa litaitwa Singidani. Nilikataa kuwa mganga wa kienyeji, na sasa ni mchungaji, ninaendelea pale. Waislamu kama alivyosema hapo nabii ulitoka kwamba Waislamu, nimetubisha Waislamu karibu 10. Juzi Waislamu walikuja nikachoma mauchawi hapo kanisani pale nani Singidani.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Kwa hiyo naona kama mkono wa Mungu uko.
Jesus.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa huko Singida, na kweli tuna kawi letu Singida.
Amen.
Mungu akubariki sana na linaendelea vizuri.
Amen. Na Mungu awabariki sana.
Amen. Mpe Yesu makofi sana.
God bless. Clap for Jesus.
Asante sana. Asante sana.